Utata uliotokea jikoni kati ya baba na mwanawe wa kike mjini Kakamega huenda ulisababisha kifo cha baba huyo, huku utata ukiibuka kuhusu chanzo halisi cha kifo chake.
Naam, hata hivyo polisi wanasema kwamba wanachunguza ripoti kwamba kulikuwa na ugomvi wa chai kati ya wawili hao huku maandalizi ya mazishi yakianza.
Huzuni umegubika wanafamilia na hata majirani wa marehemu Gabriel Nangavo ambaye pengine alikuwa bado ana mipango mikuu maishani. Mzee huyu wa miaka 74 na ambaye ni kasisi wa kanisa la Church of God mjini Kakamega aliripotiwa kuaga asubuhi, huku ripoti tata zikiibuka kuhusu sababu haswa ya kifo chake.
Kurudi huko nini kwa room ya kulala, nasikia kitu inaanguka kwa sitting room. Kukuja mbio nikakuta ameanguka na akafanya tu na ikaisha hivyo.
Kwa mujibu wa mkewe marehemu, msichana huyo alianza ugomvi na babake jikoni alipokuwa akiandaa kiamsha kinywa.
Aliingia jikoni akashika birika ya chai amwage, na mimi nikafuatilia nikachukua, na baba yake akamwambia ni nini unaanzanga hapa kisirani saa hii, wacha watu wakunywe chai polepole.
Hata hivyo, taarifa hii inakinzana na ile iliyotolewa na nduguye marehemu anayesema kuwa nduguye alikuwa akiugua shinikizo la damu.
Tunataka kujua ni kitu gani kilifanya huyu ndugu yangu akakufa, kwa sababu walikuwa na watu wa jana kabla akufe akitembea.
Polisi kwa sasa wanasema wanafanya uchunguzi wao kubaini kiini cha kifo cha mzee Nangavo, huku maiti ya marehemu ikihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya Kakamega.
The body was moved and taken to the mortuary. So we are waiting the postmortem result so that we can be able to establish, ili tuweze kuestablish nini iliyo cause nini hicho kifo chake.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.